Sawa, back again kwenye Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Trending story sasa hivi ni kumuhusu Tunda na kaka yetu Whozu, na kama umefuatilia vizuri nilikusanua pia hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lao. Aliyesababisha penzi hili kuvunjika ni mshikaji kutokea Nigeria anafahamika kama Otike, na tayari pia wambea wameinasa akaunti yake ya Instagram. Ni juzi tu nilikusanua kwamba Tunda alionekana live na mshikaji fulani hivi wa Nigeria, na huyu jamaa ndo alitajwa kusababisha pia penzi la Tunda na Whozu kuweza kuvunjika. So penzi limeonekana kuzidi kukolea na Tunda anaonekana kwa mshikaji sana, kwani zimesambaa baadhi ya videos zikionyesha wakiwa pamoja wakienjoy pia mahaba yao. Whozu amekuwa akishikwa na kigugumizi cha kuweza kuyajibu haya, kwani jana kwenye interview na Wasafi alishindwa pia kutolea ufafanuzi kuwa Tunda yuko wapi, kwani previous interview alionekana naye pia, walikuja mambo yakawa ni mengi na vitu vingine kama hivyo, lakini jana pia Tunda hakuonekana na Whozu kwenye interview na ameonekana kwenye videos akiwa na mshikaji ambaye anataja kuwa ndio ambaye amevuruga uhusiano wake yeye na Whozu. So sasa hivi zinasambaa video clip za Tunda akiwa na mshikaji huyo hapo wakiwa sebleni kwenye pigo fulani hivi za kimahaba mahaba na vitu vingine kama hivyo, na Whozu kuwa na kigugumizi kikubwa sana akizungumza kuhusiana na project ambazo anazifanya Tunda na zisizoonekana pia, kwa sababu kinachotajwa pia ni kuwa huyu Mnigeria ana pesa nyingi sana na Whozu pia ameonekana kama pesa zimemuishia hivi. So Tunda anaonekana kumove on na kuanzisha pia penzi jipya. Hiyo video clip itapita hapo, utaiangalia alafu utaniambia una nini cha kucomment juu ya uhusiano huu hapa ambao ulikuwa ukisumbua sana Instagram kutokea kwa mshikaji wa Too Much Money na dada yetu Tunda.